Ndugu zangu, malengo ya ziara yetu, la kwanza ni kuja kuangalia uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tena uhai wa chama kuangalia tukiwahusisha viongozi wa chini kabisa ambao wana wanachama wetu, wana wananchi wetu, mabalozi wako hapa, ni uwakilishi. Shikamoni mabalozi, shikamoni mabalozi wote. Huko ndo chama kilipo. Balozi ni kila kitu katika Chama cha Mapinduzi. Balozi huyu ndo msingi wa chama chetu. Kwa hiyo mabalozi tunawaheshimu na tunatambua kazi zenu kubwa mnazofanya katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja, tumepokea taarifa ya uhai wa chama chetu. Tumejiridhisha kwamba mkoa wa Singida utaendelea kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Mkoa wa Singida anajua mzee wetu Timothy King yupo hapa, mwenyekiti wa kwanza wa CCM baada ya CCM kuzaliwa. Ni mkoa ambao hauna wapinzani, hawana nafasi. Kwa hiyo tuendelee kukiimarisha chama chetu. Yamefanyika mambo mengi. Ungemsimamisha mtu hata balozi, mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, ataeleza mambo makubwa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Inawezekana ikawa shule, ikawa zahanati, ikawa kituo cha afya. Kila mtu ana ushahidi katika eneo lao kumefanyika mambo mangapi ya maendeleo. Na sifa hizi zote zimwendee Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rekodi zinaonyesha ni rais wa mfano, wabunge wanakiri hilo, ameleta fedha za maendeleo nyingi kuliko awamu yoyote. Mafanikio haya tuyaseme watu wote. Haya hajapangiwa yasemwe na nani, hata balozi sema. Wanasema Watanzania wamekuwa kama machawa, kila siku Samia Samia. Wewe unataka tuseme nini sisi? Yaani sisi tukae tuone kabisa. Maana niliwaambia basi kama chawa inaanza na familia. Kwa sababu mwanangu mimi nikimnunulia zawadi tu utasikia baba na kushukuru, asante, Mungu aendelee kukubariki. Huyo naye ni chawa. Basi hata wao familia zao zinawapongeza, zinawashukuru. Na ndio utamaduni wetu. Mshukuru mtu, mtie moyo, tusirudi nyuma. Hatuwezi kunyamazisha Watanzania, maendeleo tunaona, tutampa sifa hizo Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna mgawanyiko wa madaraka. Bunge wanaidhinisha pesa, kuna mahakama, lakini baada ya bunge kuidhinisha, ukishapata rais ambaye haguswi, basi. Lakini Samia wakipitisha wabunge, hela zinakuja zote.